Naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda.
Niwashukuru sana vijana wetu kwamba moja ya kutembea mbali la kutembea, lakini mnaangalia maendeleo na mnashiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika ujenzi wa taifa. Mradi huu mliokuja kutembelea ni mradi wa maji mkubwa sana katika wilaya yetu na mkoa wetu. Mradi huu unafadhiliwa na fedha za Exim Bank ya India, ni takriban dola za Kimarekani 92. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya zetu mbili, wilaya ya Magharibi A na wilaya ya Magharibi B. Kwa upande wa wilaya ya Magharibi A tunayo matenki makubwa ya juu na matenki ya chini kama haya mnayoyaona. Tenki hili la juu lina uwezo wa kuchukua lita milioni 4 na tenki la chini lina uwezo wa lita milioni 14. Matenki haya katika wilaya hii tunayo katika maeneo matatu. Tunalo katika eneo hili la Kidichi, lakini tunayo katika eneo la Masingini na tunayo katika eneo la Kama. Sasa muone matenki haya yenye ujazo, uwezo ujazo nilioutaja, na yote ni uwezo wao ni huo, yatakapokamilika mwaka huu, mradi huu unakuja kuondosha tatizo la maji safi na salama kwa wananchi wa wilaya ya Magharibi A, ambapo wilaya hii ilikuwa na mpaka sasa ina upungufu mkubwa wa tatizo la ukosefu wa maji. Kwa hiyo serikali ikiwa inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi imeamua kuja na miradi hii mikubwa kuondosha kabisa tatizo la maji. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana wetu kwa kuja kuyaona haya yanayofanywa na viongozi wetu. Katika kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka jana tumeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta mbalimbali. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wetu. Kwa upande wa sekta ya afya, wilaya hii imejengewa hospitali ya wilaya mpya. Tunawapongeza sana viongozi wetu. Lakini pia katika ujenzi wa barabara za ndani, tena kwa mara ya kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi inajenga barabara za ndani kwa kiwango cha lami katika wilaya hii. Katika kipindi cha mwaka jana na mpaka mwaka huu tumepata kilomita 31.9. Lakini kwa upande wa elimu, kutoka kipindi cha Januari mpaka Disemba, serikali yetu imejenga katika wilaya hii vyumba vya madarasa 86. Skuli moja ya sekondari ujenzi wake unaendelea, skuli mpya ya msingi ya Masingini na skuli ya maandalizi ya Bumbwisudi. Piga kelele kwa CCM. Vijana wangu, sitaki niwachoshe, najua matembezi yanaendelea, lakini kwa uhakika serikali zetu hizi mbili, serikali ya inayoongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kweli wamekuwa wakikimbia, wanakimbia kwa kasi kubwa. Niwaombe sana vijana, tuendelee kuunga mkono viongozi wetu hawa.
Haya ni matembezi.
Ya kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo yameandaliwa na Umoja wa Vijana yanatarajiwa kuzunguka Unguja nzima. Kama unavyoona leo wapo katika wilaya ya Magharibi A, wamepokelewa na mkuu wa wilaya ya Magharibi A Mheshimiwa Susan Peter Kunambi katika kutembelea mradi wa maji ambao upo hapa katika wilaya ya Magharibi A. Leo Sajuk Online TV haina la ziada, ulivyojionea hao vijana wanachakarika ili mradi kuonesha uzalendo katika nchi yao. Hii ni Sajuk Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Kwa siku ya leo hatuna la ziada, tukutakie siku njema.